Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwingine tena kati ya IHEFU ambao wako ni wenyeji dhidi ya Yanga ambao wako ugenini huko Mbarali, Mbeya. Yanga leo hii wanaingia katika mchezo mwingine wakiwa na rekodi kubwa kabisa ya unbeaten ya michezo 49 bila kupoteza. IHEFU imesema leo huenda ikawa timu ya kwanza kuwatibulia Yanga na kubaki na pointi 3 nyumbani. Je, IHEFU wataweza? Yanga imekuwa tishio kweli kweli kwenye ligi kuu baada ya kucheza dakika 4410 bila kupoteza, ambapo leo Jumanne watakuwa kwenye uwanja wa Highland Estate wilayani Mbarali kuwakabili IHEFU wanaochechemea mkiani mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hadi sasa Yanga ndiyo timu inayoongoza ligi kuu ikiwa na pointi 32 ikiwa haijapoteza mechi yoyote baada ya kushuka uwanjani mara 12 msimu huu, huku IHEFU wakiwa mkiani mwa pointi wakiwa na pointi zao 8 wakicheza michezo 13. Kazi wanayo leo hii. Yanga kabla ya leo msimu huu iliichapa IHEFU ugenini mabao 3-0 Disemba 23 mwaka 2020. Marudiano wanajangwani walishinda 2-0 Julai 15, 2021, jambo ambalo mastaa wataendelea kujiwekea na kujiamini zaidi kulingana na rekodi nzuri dhidi ya IHEFU. IHEFU ambayo ilipanda msimu wa mwaka 2020-2021 na kushuka uliofuata kabla ya mchezo huo, imecheza michezo 13, imeshinda miwili, sare 2 na imefungwa mabao 9 na imejikusanyia jumla ya pointi 8. Na huu tangu waanze kupanda msimu wa kwanza kabla ya kushuka utakuwa mchezo wao wa tatu kukutana. Japokuwa ni mara chache kuona kocha wa Yanga Nasri Nabi akibadilisha kikosi chake, na golini ni Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Dickson Job na Yannick Bangala. Uwezekano wa kupangwa Bakari Mwamnyeto ni mdogo kutokana na kuumwa kwake, lakini pia nyota huyo amesafiri kuelekea Mbeya. Viungo ni Khalid Aucho, Gael Bigirimana, lakini mawinga ni Tuisila Kisinda, Jesus Duka Pelimoroko, lakini pia mawinga wengine ambao wamesafiri kwenda Mbeya, Dickson Ambundo, Dennis Nkane nao wamesafiri. Striker wa mwisho ni Fiston Kalala Mayele, kinara wa mabao ya ligi hiyo akiwa amefunga jumla ya mabao 10. Kikosi cha IHEFU kinachocheza mara kwa mara chini ya kocha Juma Mwambusi kinakuwa na makipa wanabadilishana James Setuba, Shabani Kado, mabeki wakati Leni Kisu mkongwe, Juma Nyoso, kulia yupo Wadada, kushoto yupo Mwasapili. Viungo wapo Onditi, Papi, Iliali Mawinga ni Tigere na Josefu Mahundi. Na katika kuelekea katika mchezo huo pia kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi amesema kwamba mipango yake ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata ushindi mfululizo ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea kusalia kileleni, lakini waweze kutimiza malengo yao ya kuhakikisha kwamba msimu huu wanatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wameuchukua msimu uliopita, huku akikiri kwamba kukosekana baadhi ya wachezaji ni tatizo, lakini bado anaamini wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi chao wanaweza kuisaidia timu hiyo. Wachezaji ambao wanatarajiwa kukosekana katika mchezo wa leo ni pamoja na Faisal Salum, Fei Toto, lakini Faridi Musa, Juma Shabani, hao pia wanatarajiwa kukosekana katika mchezo huu wa leo, lakini bila kumsahau Faridi Musa Makani. Stefan Aziz Ki baada ya kurejea katika mchezo uliopita, mchezo wa leo pia ana nafasi kubwa ya kuanza katika kikosi cha kwanza kuchukua nafasi ya Faisal Salum Fei Toto. Gael Bigirimana mchezo uliopita alianza, lakini pia mchezo huu hana nafasi kubwa ya kuanza, japokuwa Nasri Nabi amekuwa hatabiriki, hivyo anaweza kumwanzisha mchezaji huyo.